Wakazi wa Marurui wameamkia mshtuko mkubwa Makori, baba amemuua mke na watoto watatu na kisha kutoweka.
Safi Salim, naam, kama unavyosema, yap, nipo katika eneo la Marurui hapa katika eneo bunge la Roysambu jijini Nairobi, ambapo kama umesema wenyeji na wakazi wa eneo hili wameamkia tukio la kutisha kabisa asubuhi ya leo. Jamaa alimuua bibi yake na pamoja na watoto wake watatu asubuhi ya leo na kisha kutoweka, maafisa wa polisi wakianzisha uchunguzi wa kumsaka ama kumtafuta. Taarifa ambazo tumezipata awali tukizungumza na baadhi ya wakazi ama majirani ambao walipata kufuatilia kisa hicho ni kwamba waliamka kama kawaida kutembelea chumba alichokuwa anaishi jamaa huyu na familia hiyo yake, ikiwa ni chumba kidogo tu katika eneo hili lililoko nyuma yangu. Kwa hivyo watu hawajaweza kubaini hasa ni nini kilichojiri, kwa sababu hata majirani wanasema labda kwamba hawakusikia kelele zozote usiku ama tashwishi yoyote baina ya wawili hao. Walikuja kuamkia tu asubuhi baada ya mtoto mdogo kwenda katika chumba hicho na kushtukia kwamba mili ya watatu, msichana mmoja wa darasa la nane ambaye anasemekana kuwa na umri wa miaka 14, mwenzake ambaye ni msichana pia katika darasa la tatu, na pia mwingine ambaye ni labda darasa la chini, si darasa la kwanza. Lakini katika chumba hicho hicho kulikuwa na mtoto mdogo sana mwenye umri wa miaka 2 ambaye alikuwa na uhai wake na pumzi zake akiwa akilia hapo. Miili ya watatu wale ama wane ikiwa imelala chini, lakini mtoto yule alikuwa pale. Na sasa maafisa wa polisi tayari wametoa miili hiyo kutoka eneo hilo na kuanzisha uchunguzi wa kutaka kumtafuta jamaa ambaye anashukiwa kuhusika na mauaji hayo. Kwa hivyo picha ambazo unaziona kwa sasa ni majirani ambao wamegutuka na kubutua kwa taarifa hiyo ambayo kwa hakika, Salim, inatisha kabisa, manake mili ambayo tumeona polisi wakiichukua ni labda hatujajua jamaa alitumia kipi, lakini pia ni kama alitumia silaha butu kutumika katika kuchukua maisha ya familia hiyo yake. Salim, tumekita hapa na pia tunaendelea kufuatilia tukijaribu kubaini kutoka kwa majirani na pia na wenyeji wa eneo hili kujua uhalisia hasa, pia maafisa wa polisi wanapoendelea na uchunguzi wao kubaini ni nini hasa kilijiri. Salim.
Makori, labda kabla sijakuacha ukaondoka kabisa, majirani wanasema nini? Pengine wanamzungumziaje huyo baba ambaye ametekeleza mauaji hayo?
Naam, majirani ambao tumeweza kuzungumza nao, Salim, kwanza wanasema kwamba yule ambaye wanamfahamu kwa hakika ni huyo mama ambaye amekuwa akiishi hapo kwa miezi kadhaa, lakini huyu bwana ambaye walikuwa wanaishi naye, kwa sababu kuna taarifa kwamba vile mama huyu alikuwa ameolewa kwingine na pia sasa alikuja kuishi na huyu jamaa katika chumba hicho. Kwa hivyo wengi wa wenyeji hapa ama wakazi hawajapata kufahamiana kwa karibu na jamaa huyu ambaye anashukiwa kutekeleza mauaji hayo, lakini wanasema kwamba kwa muda wamekuwa wakiishi tu hapo wawili pamoja na hao watoto watatu wanne, mmoja ambaye sasa amesalia na uhai wake, lakini watatu wamepokonywa uhai na jamaa huyu ambaye anahusika katika ama anashukiwa kuhusika katika mauaji hayo. Kama unavyouliza, majirani hawajafahamiana kwa hakika kwa sana na jamaa huyu, lakini wanasema kwamba labda hiyo ni kazi ya polisi sasa kuanzisha uchunguzi ili kubaini ni jamaa huyu ni yupi, ama labda ni hata ni jambo labda pengine lilitekelezwa mahali kwingine. Kama nilivyokuarifu, Salim, ni kwamba hawakusikia nduru ama kelele zozote ama makabiliano yoyote usiku mzima. Wamekuja kuamkia tu mili ya watu wanne imelala chini bila kujua labda ni kipi kilijiri usiku. Ukumbuka pia hata jirani wa lango jirani katika chumba hicho hakupata kusikia mfurugano wowote usiku, Salim.